Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Ni wiki nyingine imeanza, nami nakukaribisha katika habari za UN na zile ambazo tumekuandalia leo ni pamoja na kwamba utafiti mpya wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa wabaini kwamba mifumo ya afya katika asilimia 90 ya nchi zote duniani imevurugika kutokana na janga la corona au COVID-19. Nchini Kenya, waathirika wa mafuriko makubwa watoa shukrani kwa UNICEF. Kulikoni? Na tukisalia huko nchini Kenya mashinani, COVID-19 imevuruga familia. Ni kwa vipi? Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikikusalimu leo Jumatatu ya Agosti 31 mwaka 2020. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu. Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa WHO limetoa chapisho lake la kwanza kabisa kuhusiana na utafiti uliofanya kuna ni kwa jinsi gani COVID-19 imevuruga mifumo ya afya, na taarifa zinaonyesha ya kwamba asilimia 90 ya mataifa yote duniani yamevurugika huduma zao za afya. Hali ikoje? Tujiunge basi na Lois Wairimu.
Katika utafiti huo uliofanyika na takwimu kukusanywa katika nchi 105 duniani tangu mwezi Machi hadi Juni mwaka huu wa 2020, unaonyesha kuwa takriban asilimia 90 ya nchi hizo huduma zake za afya zimekabiliwa na changamoto, huku nchi za kipato cha chini na cha wastani zikiarifu matatizo makubwa zaidi. Utafiti umesema nchi nyingi zimesema uratibu na huduma maalum zimesitishwa, huku huduma za muhimu kama upimaji wa saratani na matibabu ya VVU yamekuwa katika hatari kubwa ya kuingiliwa katika nchi maskini. Akizungumzia utafiti huo, mkurugenzi mkuu wa WHO Daktari Tedros Ghebreyesus amesema utafiti huo unaweka wazi nyufa zilizopo katika mifumo yetu ya afya, lakini pia unatumika kutujuza mikakati mipya ya kuboresha utoaji wa huduma za afya wakati wa majanga na zaidi. COVID-19 inapaswa kuwa somo la kujifunza kwa nchi zote ambazo afya sio swala la msingi. Ni lazima tujiandae vyema kwa majanga ya ghafla, lakini pia kuendelea kuwekeza katika mifumo ya afya ambayo itaweza kutimiza mahitaji ya watu wakati wote wa maisha yao. Kwa mujibu wa utafiti huo, miongoni mwa huduma zilizoathirika zaidi ni 25 ikiwemo za chanjo za kawaida, huduma za nje za kuwatembelea wagonjwa, huduma za kwenye vituo, huduma za magonjwa yasiyo ya kuambukiza, za uzazi wa mpango, za matibabu ya afya ya akili, za saratani, za matibabu ya malaria, kifua kikuu au TB, dawa za kupunguza makali ya VVU, huduma za meno na nyinginezo.
Waathirika wa mafuriko makubwa yaliyokumba maeneo mbalimbali ya nchi za mashariki mwa Afrika wametoa shukrani zao kwa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kwa jinsi ambao limeweza kuwasaidia kutokana na madhara waliokumba ikiwemo watu kupoteza maisha na hata mali zao. Tujiunge basi na Jason Nyakundi.
Katika eneo la Bunyala, kaunti ya Busia, jimbo la magharibi mwa Kenya, ambako kwa mujibu wa UNICEF watu 81,000 wameathirika na mafuriko yanayoendelea kwa miezi kadhaa sasa kutokana na mvua kubwa zinazonyesha. Watu kutoka kaya zaidi ya 5,000 wametawanywa na kupoteza makazi na sasa wanapatiwa hifadhi katika makazi ya muda kwenye eneo la Namenya jimboni humo. Mama huyu kutoka kitongoji cha Namagusi ni miongoni mwa waathirika.
Majina naitwa Helen Ajiambo. Mimi ni mkaaji wa Namabusi, Malomba Village, na mimi ni mmoja wa wale ambao waliathiriwa na maji. Tukatoka huko tukakuja hapa Namenya, na hapa Namenya tumekaa kwa muda wa miezi 2.
UNICEF imekuwa ikiwasaidia waathirika hawa ambao wengine wamepoteza kila kitu. Abdi Hassan ni mtaalamu wa masuala ya maji na usafi WASH wa UNICEF Kenya.
When people are displaced, particularly the poorer households and children, they can easily be exposed to water-related diseases such as diarrhea, cholera, and even currently the COVID, the pandemic.
Wakati watu wanapotawanywa, hususan kutoka kaya maskini, basi watoto wanaweza kuwa katika hatari ya magonjwa yatokanayo na maji kama kuhara, kipindupindu na kwa sasa hata COVID-19. Ni kwa sababu mara nyingi hawana fursa ya kupata maji salama na sabuni kwa ajili ya kunawa mikono.
So because they don't have regular access to safe water and soap for hand washing.
Lakini UNICEF imekuwa mkombozi wao wakati huu wa mafuriko kwa kuwagawia vifaa kwa ajili ya huduma za WASH zikiwemo tembe za kusafisha maji. Na kwa msaada huo, Helen kwa niaba ya waathirika wengine anasema asante.
Kwa sasa tunashukuru shirika la UNICEF maana limetusaidia, tumepata vibuyu, tumepata hata besheni, dawa wametupea, tunakunywa maji ambayo ni safi. Hata watu wa CHV wameweza kututembelea na kutuelimisha mambo ya usafi. Kwa hivyo hata kwa hii kampi yetu usafi tunadumisha na tunashukuru.
Na punde basi ni mashinani. Leo tunakwenda kwa nchini Kenya kuangazia ni kwa jinsi gani COVID-19 imevuruga familia moja. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi na nakusihi basi tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zaidi. Tunasonga mbele. Nchini Uganda, serikali kwa kushirikiana na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF wamechukua hatua kuhakikisha kwamba huduma za afya za msingi kama vile za kuwapatia huduma watu wanaoishi na virusi vya ukimwi VVU zinaendelea kutolewa hata wakati huu wa janga la COVID-19. Tujiunge basi na John Kibego kwa taarifa zaidi.
Katika wilaya ya Yumbe iliyoko maeneo ya mpakani nchini Uganda, vizuizi vitokanavyo na ugonjwa wa korona au COVID-19 vimekuwa changamoto kubwa kwa wakazi wengi. Wananchi wanakabiliwa na changamoto ya kufikia huduma za afya, na wale walio hatarini, mathalan waliokuwa wanahitaji dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi, wamekuwa hatarini zaidi. Rabindi Dera ambaye ni mtaalamu wa afya UNICEF amesema imekuwa vigumu kwa watoa huduma na wahudumiwa kupata huduma za afya. UNICEF na serikali ya Uganda walibaini pengo hilo na kuchukua hatua, kama asemavyo Dr. Rafael Yei, afisa wa afya wilaya ya Yumbe.
In the face of the lockdowns, when we saw access was a massive issue, especially HIV, we are losing clients now.
Vizuizi vilipoanza na tukaona kuwa ufikiaji huduma ni tatizo na tukaanza kupoteza wateja, hasa wale wanaoishi na VVU ambao walitakiwa kuchukua dawa zao, walikuwa hawafiki tena.
Clients who are supposed to be getting the medicines regularly, we are losing them to never coming.
Hali kadhalika tuliona huduma zetu kwenye vituo vya afya zilianza kuporomoka.
We realized that. We also saw that our deliveries facilities and other health indicators
Kwa msaada wa fedha kutoka UNICEF, tulijipanga upya kushughulikia changamoto hizo.
to address this challenge.
Kilichofanyika ni kutumia mifumo iliyokuwepo, ambapo wataalamu wa afya vijijini walitembelea majumbani watu wanaoishi na VVU na wanapatiwa dawa zao kwa usalama na kwa faragha, kama asemavyo Beatrice Baru, mtaalamu wa VVU.
Then I ask her consent whether she can receive the drugs outside or inside.
Namuuliza iwapo yuko tayari kupokea dawa akiwa nje au ndani. Kisha tunaingia chumbani, nampatia ushauri nasaha na kumuuliza anajisikiaje anapokunywa dawa.
Then we enter into the room. Then I begin to counsel her about how she feels right now on taking the drugs.
Akisema yuko sawa, basi namwambia nimpatie dawa za miezi 3, na akishaweka saini, basi nampatia dawa.
If she tells me she's feeling okay, then I will tell her, come with your drugs for at least 3 months. Then after signing, I deliver the drugs.
Pamoja na utaalamu wa VVU, UNICEF Uganda imeanzisha bodaboda za kubeba wajawazito wanaokaribia kujifungua, ambapo mama akiwa kwenye uchungu, dereva wa bodaboda anapatiwa taarifa na kumpeleka hospitali ya juu zaidi. Hivi sasa UNICEF Uganda inasema kuwa idadi ya wanaosaka huduma inaongezeka, ikiwemo zile za wajawazito na watoto, sambamba na kufuatilia wanaoishi na VVU.
Na sasa basi ni mashinani, tunakwenda nchini Kenya kuona ni kwa jinsi gani COVID-19 imevuruga familia, lakini bado watoto wana ndoto.
Hi, my name is Teresia Nguyai. I live in Dandora.
Jina langu ni Teresia Nguyai, naishi Dandora na nina umri wa miaka 17. Wazazi wangu hawawezi kulipa kodi ya nyumba, kwa hivyo ilibidi tuhamie mahali pengine na hapa ndipo tunapoishi. Ninaishi na wazazi wangu, kaka na dada yangu. Kwa sasa tunajaribu kutiana moyo katika nyakati hizi ngumu na tunajumuika pamoja kusherehekea. Nimesikia simulizi za watu na kwa kweli naogopa kiasi, lakini kwa sasa niko sawa kwa vile hapa ndipo nyumbani na lazima nizoee na maisha lazima yaendelee. Nafikiria nikimaliza masomo ya sekondari nijiunge na chuo kikuu na nisome uuguzi. Hizo ndizo ndoto zangu.
Those are my dreams.
Shukrani sana Teresia Nguyai, na tunakutakia kila la heri katika kutimiza ndoto yako ya kuwa muuguzi. Nami nakunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kuweza kupata taarifa kwa kina, picha na video. Halikadhalika subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.